Na kwa kawaida imekuwa ni desturi na utaratibu na utamaduni wetu. Siku hiyo huanza kuadhimishwa kwa shughuli mbalimbali kwa muda wa wiki nzima. Lakini pia tunatumia maadhimisho hayo katika kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa za nchi zinazohusu udhibiti wa VVU na UKIMWI. Lakini pia katika maadhimisho hayo na ile wiki nzima tunaitumia pia kutoa huduma za upimaji na hasa upimaji wa hiari wa VVU. Na hapa leo nimeanza kwa kuhamasisha, kwa hiyo tuanze kukumbuka kwamba ni wiki ambayo angalau kila mmoja kwa hiari yake anaweza kuitumia kama wiki ya kupima afya yake, kujua hali aliyonayo, na hivyo basi kuwa ni sehemu ya mwitikio wa hiari katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Kwa hiyo katika wiki hiyo kama nilivyosema, tutafanya hizo shughuli, lakini tutaizindua rasmi wiki yetu tarehe 24 Novemba mwaka 2023, na kilele sasa cha wiki itakuwa ni tarehe 1 Disemba mwaka 2023. Na kama nilivyosema mwanzo, huduma mbalimbali zitafanyika ikiwemo upimaji huo wa hiari ambao naurudia mara nyingi kwa sababu tungependa kuhamasishana zaidi kwenye swala la upimaji wa hiari, na tungependa kuinua sauti zetu juu, na hasa kwa akina baba. Akina mama wanaonyesha kuwa na mwitikio zaidi wa kupima kwa hiari kuliko wanaume. Kwa hiyo sasa hivi katika wiki hiyo toka itakapokuwa imezinduliwa, kwa kweli tutaendelea kupandisha sauti zetu juu kuwaomba akina baba waingiwe na ari ya uhiari katika kufanya upimaji wa VVU na UKIMWI. Hatusemi ni wiki hiyo tu upimaji uwe ni endelevu, lakini hilo ni jambo ambalo litafanyika kwa kiasi kikubwa nchi nzima katika wiki hiyo ya kuelekea kwenye tarehe 1 Disemba, siku ambayo ni ya UKIMWI ulimwenguni. Lakini ni wiki ambayo tutaitumia katika kutoa ushauri, lakini vile vile shughuli zote zinazotekelezwa na wadau wa UKIMWI zitaonyeshwa, zitaelezewa na itakuwa ni sehemu ya maadhimisho hayo. Na kwenye eneo la maadhimisho ya kitaifa pale Morogoro, tutakuwa na mabanda ya maonyesho katika eneo la uwanja wa michezo wa Jamhuri Morogoro mjini. Sasa kama nilivyosema mwanzo, kilele cha maadhimisho ya mwaka huu kitakuwa ni tarehe 1 mwezi Disemba 2023. Na kilele pia kitafanyika katika uwanja wa Jamhuri hapo hapo mjini Morogoro. Mpaka sasa mgeni rasmi wa siku ya kilele cha maadhimisho tunatarajia atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa chini ya uratibu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa yote imeelekezwa tayari kuandaa na kuadhimisha siku hiyo pia. Lakini kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, ninaomba niweke msisitizo kwa kutoa wito kwa wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha wanasimamia utekelezaji wa shughuli hii kwa kushirikiana na wadau wa kudhibiti VVU na UKIMWI walioko katika mikoa yao. Kwa hiyo jukumu hili ni shirikishi, government sector na private sector. Kwa hiyo tunawaomba wakuu wa mikoa washirikishe wadau hao na kuona ni namna gani wanaweza wakabuni namna ya kufanya hayo maadhimisho. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo katika mwaka huu wa 2023, ambayo kauli mbiu hiyo inatoa fursa nzuri ya kuelezea mikakati ya serikali ya awamu ya sita katika kusukuma mbele ajenda hii ya kutokomeza VVU na UKIMWI, na hasa inapofika mwaka 2030 Kwa mujibu wa mikakati ya kidunia, kauli mbiu yetu mwaka huu inasema jamii yetu iongoze kutokomeza ukimwi. Kauli mbiu hii inatusaidia kuangaza kwa ujumla wake umuhimu wa kutoa nafasi kwa jamii kushika hatamu kuelekea kutokomeza ukimwi ndani ya taifa na ulimwenguni kote kwa ujumla wake. Sasa katika maadhimisho hayo kutakuwa na wageni waalikwa kutoka katika maeneo mbalimbali wakiwemo mawaziri, mabalozi wanaowakilisha mataifa yao hapa Tanzania, lakini tutakuwa na wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, wadau wa maendeleo, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, na viongozi mbalimbali wa dini, taasisi za kiraia pamoja na wananchi kwa ujumla wake. Lakini ndugu zangu wanahabari, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu mahiri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi hiki chote tumeshuhudia serikali ikiendelea kuwekeza kiasi cha kutosha sana kwenye sekta ya afya ya jamii na hasa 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 kupitia ujenzi wa miundombinu, miundombinu ya hospitali, miundombinu ya vituo vya afya na zahanati. Tena ni katika nchi nzima, uwekezaji huu ni mkubwa sana. Na tumeshuhudia tu hivi karibuni tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2023, Mheshimiwa Rais aliendelea kuzindua utoaji wa vitendea kazi vya namna mbalimbali katika kuhakikisha tunaboresha huduma za utoaji wa afya katika taifa letu. Lakini serikali yetu imeendelea kutoa huduma za VVU na ukimwi tena kwa kiwango kikubwa na cha kuridhisha sana ndani ya taifa. Na upimaji wa hiari na utoaji wa dawa, tunajua ARV maarufu dawa hizo za kufubaza, umekuwa na mafanikio makubwa katika taifa hili ama ndani ya nchi yetu. Lakini hasa tumeendelea kujikita katika vigezo vya kidunia vya malengo ya 95-3, yani 95, 95, 95. Na hii inamaanisha nini? Malengo yale ya kidunia ya 95-3 inamaanisha kwamba ni lazima kuhakikisha asilimia 95 ya wananchi ndani ya taifa na ulimwengu mzima wawe wametambua hali zao, lakini hali na hasa wale ambao wamekwisha kupata VVU na ukimwi, lakini asilimia 90 yao tunataka kuona baada ya kutambua hali zao waanze kutumia dawa, yani zile ARV. Lakini wakianza kutumia dawa vizuri, tuna uhakika asilimia 95 ya miongoni mwao wale wanaotumia ARV wawe wamefubaza VVU katika miili yao. Sasa hayo malengo tukiyafikia, ndo ajenda 30 nayo ya 30 33 tunaweza kuifikia vizuri. Sasa kipimo cha utendaji wetu kama taifa katika kufikia malengo hayo tutakipata tarehe 1 Disemba mwaka huu wa 2023, na hasa baada ya mgeni rasmi kwenye siku hiyo kutangaza matokeo ya utafiti ambao umekamilika wa kufahamu viashiria vya VVU na ukimwi nchini Tanzania, yani Tanzania AIDS Impact Survey, Ambayo imefanyika mwaka 2022 2023. Na survey hii ilizinduliwa, utafiti huu ulizinduliwa rasmi mwaka jana mwezi wa 9 mkoani Mwanza, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo matokeo yake sasa yako tayari na yatatangazwa sasa rasmi tarehe 1 Disemba na mgeni rasmi pale Morogoro. Kwa hiyo hiyo itatupa nafasi ya kujua position yetu, kama ni juhudi zimefanyika katika kipindi, ni kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo tuna nafasi ya kujipima tumefanikiwaje na tuko kwenye hatua ipi na mikakati ipi labda iongezeke kuhakikisha kwamba maambukizi mapya yanapungua na vitu vya namna hiyo katika mawanda mazima ya VVU na UKIMWI ndani ya taifa. Toa wito kwa unyenyekevu mkubwa kwa wananchi na wadau wote kuhakikisha tunashiriki katika kupanga na kutekeleza shughuli zote za kudhibiti VVU na UKIMWI kwa kuzingatia vipaumbele na mahitaji ya mahali kila mmoja wetu alipo. Lakini kuhakikisha pia tunakuwa na usawa hasa wa kijinsia katika kutoa huduma zinazohusiana na VVU na UKIMWI, na hiyo sisi tunaihesabu kama ni nguzo kubwa katika kutimiza ndoto yetu kama taifa ya kumaliza VVU na UKIMWI ifikapo mwaka 2030. Na maeneo yanayohitaji msukumo na vipaumbele ni pamoja na kuimarisha afua za VVU na UKIMWI na hasa kwa vijana. Na dhani tunafahamu wote takwimu zilizopo sasa zinaonyesha kuwa kundi kubwa la vijana wa umri wa miaka 15 hadi 24 linachangia maambukizi mapya ya VVU kwa asilimia 40. Kwa hiyo tunapozungumzia maambukizi mapya kwa utafiti uliopita, asilimia 40 ni vijana. Tena vijana wenyewe ni umri wa miaka 15 mpaka 24. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo linatakiwa kuongezewa nguvu kubwa, na hivyo kulifanya kundi hili kuondoka kwenye uhatarishi wa maambukizi ya VVU. Kwa muktadha huo, maadhimisho ya mwaka huu yatatoa kipaumbele kwa kiasi cha kutosha kwa vijana kushiriki kikamilifu kwenye majukwaa ya matukio yaliyoandaliwa kwenye maadhimisho hayo nchini kote. Tumefikiri kwa sababu utafiti uliopita ulituonyesha hivyo kwamba vijana ndio wanaingia kwenye maambukizi mapya kwa wingi na asilimia hiyo yote 40 inabebwa na vijana. Kwa hiyo sasa tunapokwenda huko mbele, angalau kwenye maadhimisho ya wiki ya kuelekea tarehe 1 Disemba, hebu tutoe nafasi ya kuwasikiliza vijana kwa karibu zaidi. Wakongamane, wakutane na viongozi wa dini, wakutane na viongozi wa kimila, na wakati mwingine tumekuwa tukifikiri labda mila ama mienendo ya kimaadili kwa sasa imekuwa ikichagiza pia kwa vijana wetu kujikuta wanaingia kwenye kundi la maambukizi mapya. Kwa hiyo tunafikiri mwaka huu kwa kweli kipaumbele itakuwa ni kundi la vijana. Waseme, watueleze, wajitathmini na wawe ni mchango wa kimkakati wa kuhakikisha kwamba kundi hilo linasaidiwa kwa karibu.